Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na Paula mtoto wake ambaye anampenda kweli kweli. Kajala anampenda sana Paula, na sasa hivi Kajala inavyoonekana ni upendo umezidi kwa Paula, kwa sababu Paula amerudi kusapoti kile ambacho mama anakipenda. Mama anampenda HARMONIZE, kwa hiyo mtoto lazima amsapoti HARMONIZE. Mtoto lazima aungane na babake HARMONIZE. Mtoto lazima awe kitu kimoja na familia. Mtoto lazima awe pamoja na mama na babake. Sasa ndo kitu ambacho sasa hivi Paula ameweza kukifanya. Amerudi kuungana na mama yake katika kuendesha gurudumu la maisha. Maisha ndo haya haya, unaweza kujitenga sana, lakini mwisho wa siku usiambulie chochote. Kwa hiyo ni bora tu kuungana na mama, kuishi familia moja, yeye mama pamoja na mwanaume aliyempenda. Basi sasa hivi pia ukipita kwenye akaunti ya Kajala utakuta toka juzi Paula alipoonesha amerudi kwa HARMONIZE, kiukweli Kajala amekuwa ni mtu ambaye anamposti sana. Yani si kwamba alikuwa hamposti mtoto wake, msije mkanielewa hapo vibaya jamani. Si kwamba alikuwa hamposti mtoto wake, alikuwa anamposti sana, lakini sasa hivi kazidisha. Yani ile ukipita kwenye akaunti yake kama sasa hivi kwenye Insta story kule utakuta kuna picha nyingi ambazo kaweza kuziposti. By the way, ni video za Paula ambazo alikuwa akicheza wimbo wa HARMONIZE, lakini vile vile picha nyingi za Paula alipokuwa huko Dubai. Mpaka sasa hivi bado yuko huko Dubai. So ameweza kuposti hapa picha Kajala huyu, picha ya Paula, alafu anakuja kusema I miss you dada Pau, akaweka emoji ya love. Lakini vile vile pia utakuta ameposti zile challenge zote ambazo Paula anaziposti kule kwenye akaunti yake ya Instagram akicheza wimbo wa HARMONIZE Ameloa. Unaona bwana, akiwa yeye pamoja na rafiki yake ambaye yuko naye huko nadhani Dubai. Unaona bwana, lakini vile vile hapa Kajala Masanja amekuja tena kuposti hapa ya ujumbe. Anasema kwamba if you have the power to make someone happy, do it. The world needs more of that. Kwamba bwana, kama una uwezo, kama una nguvu ya kufanya mtu awe na furaha, basi fanya hivyo. Dunia inahitaji sana vitu kama hivyo. Lakini pia Paula amepostiwa na mama yake Kajala Masanja kwenye akaunti yake hapa ya Instagram. Alafu Kajala akaja tu akaandika dada Pau, akaweka emoji za makopakopa, akamtagi pale Paula na akatagi pia duka la Paula ambalo ni Paula's Closet. Paula hapa amekuja kucomment kwa mama yake kwa kusema nakupenda sana roho yangu. Nakupenda sana roho yangu, akiwa na maana ya kwamba Kajala Masanja ni roho yake Paula. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo jamani, mapenzi ya mama na mtoto yamerudi kwa kasi ya 4G. Mapenzi ya mama na mtoto yamerudi kwa kasi ya 4G. Na mtoto anamuita mama ndo roho yake. Sasa sijui kwa nini mtoto alikuwa anataka kukaa mbali na roho yake. Unajua akisema kitu roho yako, manake roho popote ilipo basi na mwili uko pale. Sasa huyu mwili ulikuwa unataka kuacha roho, sijui ilikuwa inakaaje hiyo. Hapa huyu akaja akasema kwamba mimi pia nakupenda sana we mtoto wa Lai. Alafu akaweka pale hashtag Kenya, akiwa na maana ya kwamba wenda yupo Kenya. Akaja akasema Paula, I love you more than you think. I love you so much. Mwingine akaja akasema nakupenda sana sweetheart. Mwingine pia akaja akasema kwamba nakupenda pia sweetheart. Hapa ni watu wanampenda sana Paula, wamekuja hapa na kuanza ku reply comment yake. Kwa sababu kwamba kama hujaoa naomba usiangalie status zangu jamani. Ukiwa na hamu usiniambie maana nimekukataza. Akaja akasema kwamba jamani watu ila kwa mitandaoni ni shida. Kwa sababu kwamba mwanao amefungua duka, tumia nguvu yako kusapoti ili likimbie bwana. Kwa hiyo huyu hapa anamwambia Kajala Masanja kwamba mtoto wake amefungua duka, kwa hiyo anatakiwa atumie nguvu nyingi sana kusapoti ili duka liende. Akaja akasema hajielewi kabisa. Huyu akasema kwamba lakini, yani ameandika tu kwamba lakini. Huyu hapa akaja akasema lakini ndo hivyo hajielewi.
Yeye na mwanaye wote hamnazo, wanahaha tu na makiki. Akaja akasema kwamba mwingine akaja akasema mwambie mwanangu Paula mimi nampenda mamake from Tembo. Anasema from me, mwambieni mama Paula mimi nampenda sana mwanaye. Okay, so hapa anasema from Tembo ni mwambieni mwanangu Paula nampenda sana mama yake. Lakini huyu hapa anasema from mimi sasa mwambieni mama Paula nampenda sana mwanaye. Kwa sababu kwamba uhuru wa mapenzi ni kumpata unayempenda. Akaja pia akasema kwamba akaja akasema kwamba mama anamposti mtoto wake akiwa uchi. Anasema hivyo ni aibu sana, hatari, Mungu atusaidie. Mwingine akaja akasema kwamba mnapenda kuvaa nguo nusu uchi kwa sababu kwamba renji tu zinakufanya udate na mwanao, kwamba renji tu zinakufanya udeti na mwanao, ufunuliwe hayo makalio yako kisa renji. Jamani, jamani, watu wana roho mbaya kweli yani. Kwa sababu kwamba I wish Kajala uwe mama mkwe wangu ni muoe Paula. Huyo mwingine akaja akasema kwamba everyone keep talking about okay, hili ni tangazo. Mwingine akaja akasema kwamba the princess of the empire. Mwingine akaja akasema kazi nzuri kwelikweli, tunawapenda mama na mtoto. Hapa mwingine akaja akasema siri ya kupata nywele ndefu. Okay, kwa sababu kwamba nani anataka siri ya kuondoa rashes, sunburns, pimples, black spots pamoja na stretch mark. Kumbe pia hili ni tangazo. Mwingine akaja pia akasema cha kwanza tunaomba ndoa, cha pili mdogo wake Paula tunamuomba jamani mama Jeshi. Akaja akasema kipenzi cha Kajala, shangazi yako, mashangazi zako tuna kupenda sana. Hao ni mashangazi wa Paula. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.